Kwa jina naitwa Ergidius Linus. Mimi nilikuwa nimeugua ugonjwa wa kujikunakuna karibia miaka 11. Sasa nimekuja hapa, nimepigiwa simu na dada yangu ameolewa huku. Sasa hivi nimepona, niko sawa kabisa. Kiangalia mwili mzima kwa
Hebu funua tena. Cheki hapo. Endelea kufunua, endelea kufunua. Endelea kufunua. Ili wavute kabisa. Unaona alivyokuwa kama chura, kama na hapa amepona. Yaani ndio muujiza. Alikuwa anajikuna miaka 11. Mwili utafikiri kambale ama nyoka. Na kwenye mgongo kote mwili mzima. Yuko hivi miaka 11. Hakuna dawa inayomtibu, hakuna kidonge. Hebu geuka nyuma. Hakuna, angalia, angalia. Ehe, hakuna kidonge, hakuna chochote. Alikuwa na magamba kama ya nyoka. Sasa imeshindikana kwa kidonge wala kwa sindano kwa madaktari. Lakini alikuwa sinzii. Ukusinzia miaka mingapi?
hamna, mpaka sinzi najikuna kila wakati.
Kila wakati.
Yeah.
Lakini baada ya kufika hapa kwa maombezi,
Siku ya kwanza tu naingia kanisani, siku hiyo hata kujikuna hata kidogo hamna.
Piga makofi, piga makofi. Katika jina la Yesu. Subiri. Sikiliza wewe unayenitazama. Miaka good 11 years mtu anateseka, anajikuna, asinzii. Hakuna kidonge kilichomtibu, hakuna sindano, hakuna daktari. Lakini aliposikia habari za maombezi mahali hapa, amekanyaga tu kwenye uwanja, mahali ambapo Yesu wa kweli yupo, kapokea muujiza wake. Bure. Hakuna maji ya kujipaka, hakuna maji ya kuoga, hakuna mafuta, hakuna kukanyaga wala kunawa wala kuoga. Ni kwa jina la Yesu anatosha. Achana na maji, achana na mafuta, achana na chumvi, achana na matunda, achana na makorokoro hayo. Ni kwa jina la nani? Na urudie, ni kwa jina la nani? Na kuuliza wewe, ni kwa jina la nani? Piga kelele kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio. Tumechoka, tumechoka. Tunataka Mungu wa kweli ajulikane. Watu wanaibiwa hela zao. Watu wanahangaishwa na kukanyaga mafuta. Watu wanahangaishwa na kubeba udongo kwenye mifuko. Tunataka ijulikane hakuna pesa. Ni kwa jina la nani? Watu wanapona, wanakanyaga tu kwenye uwanja, miujiza yao ni dhahiri. Waleteni wagonjwa. Amerika, nazungumza na nyinyi, ziara Robert inaanza Septemba. Leteni wagonjwa walioshindikana. Mtaona Mungu akiwahudumia, akiwaponya. Hamjawahi ona kabisa. Ni zamu yenu sasa wakazi wa Idaho. Zamu yenu wakazi wa Texas, Dallas. Zamu yenu wakazi wa Georgia, Atlanta. Zamu yenu wakazi wa states mbalimbali ambazo pastor atapita. Mungu anafanya kazi na Bishop Robert. Whether unamtaka au umtaki, Mungu anafanya kazi naye. Mungu amenipa kibali cha kuombea watu rahisi tu. Nikise hakuna cha sauti kubwa mpaka asipika nataka kupasuka. Sikutishi na kuombea kwa njia rahisi. Mtendaji ni Yesu. Mimi ni mtumwa. Mimi ni fimbo. Lakini Yesu amenishika nikuchape, nichape majini, nichape magonjwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakati huu umtaki Robert ama umtaki, Yesu anafanya kazi naye. Nimekwisha barikiwa, sitarajii baraka zako wewe. Na Mungu alishanibariki. Kwa hiyo ni jukumu lako, hata kama unanichukia, fanya kazi na mimi. Kama huwezi kupigana na mimi, ungana na mimi. Tufanye kazi ya Bwana. Lakini roho mbaya kwa bishop haikusaidii. Chuki kwangu haikusaidii.
Itanipandisha mimi ngazi tu. Kwa hiyo ni bora unipende hata kama unitaki. Message imefika. Wako watu wana roho mbaya. Wako wachungaji wana roho mbaya, hazitawasaidia. Amen. Bwana awaonyeshe haya. Kama muamini kwa neno, muamini kwa kijana amefunguliwa bure. Waleteni wagonjwa. Tunapatikana mikoa yote. Arusha tuko Muliet, Tanga tuko Enkenford Mkokani, Bukoba tuko Kibitembe. Ukienda Mwanza tuko Kishiri. Ukienda Mbeya tuko wapi kule? Uyole, Songwe, Songea. Huko mtumishi kule ni Petro anauwasha Songea. Tunapatikana Shinyanga, Tabora, kote huko tunapatikana, tunapatikana Singida, tunapatikana mikoa yote. Njoo uombewe bure bila gharama. Yesu autunze muujiza huu kadri unavyosimama kwenye imani katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele.